Global Exclusive.
Bro, mambo vipi?
Kama kawaida, nipe ripoti.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Mambo zingine?
Fresh kabisa.
E bana, Zamaradi Mketema akiwa ni madam mama jasiri kabisa ambaye anafanya vitu vingi sana. Moja kati ya matukio ambayo anayafanya ni kuinspire vijana ambao wanakuja na vijana ambao wapo kwenye game ili wazidi kufanya mambo mazuri kabisa. Kipi kikubwa ambacho kilikufanya ukamkubalia Zamaradi Mketema kuwa moja kati ya timu ambayo itashiriki tarehe 7 mwezi wa 7 na siku zingine zijazo?
Mi nadhani mi ni mtu wa kwanza ambaye Zama alinicheki siku za nyuma huko, nikaenda ofisini kwake, tukakaa meeting kama masaa matatu. Tuliongea na akaniambia kwamba mchango anaohitaji kwangu, na mimi sikuweza kumkatalia kwa sababu ni kitengo changu haswa alichoniomba. Umeona? Na kitu ambacho anakifanya ni kitu kizuri sana, kukutanisha mastaa ambao watu wengi sana wanajaribu kufanya hivi, inakuwa ni show au inakuwa nini, lakini ni sio kama ni kitu chake yeye kilivyokuja kwa utofauti. Kwa hiyo mimi niliaccept kwa sababu ni jambo zuri la heri, mastaa wetu watangaze ni biashara zao, umeona? Na ndio maana hata mimi mwenyewe nikaomba ni banda pia kwa ajili ya PETITMAN Rasta Safi vile vile, na bila kusahau ni producer wangu Paul Maker naye atakuja pale. Kwa wale mastaa watakaokuja pale, kutakuwa tuna nigonga beat live pale, vitu kama hivyo, yani kazi nyingine zitakuwa zinaendelea na kufanyika mule mule ndani ya yale mabanda.
Hapo kwa Pomeka ndo umenigusa hapo kwa Pomeka hapo. X Entertainment TZ inahusiana na ile production ambayo Pomeka anaifanya na baadhi ya wasanii ambao naona kama kina Young Lunya, kina Salmin wanahusika nao hiyo kitu X Entertainment TZ.
Ni actually ni Paul Maker, nyimbo zote unazoona ambazo zimetoka kuanzia nyimbo ya Mimaz na album ya Country Boy, studio ambayo ilikuwa inaitwa Rooftop Audio Station, ambayo ni baada ya kutengana na wenzangu. Kwa hiyo ni studio ilikuwa ni mali yangu, kwa hiyo ndio imebadilika imekuwa X Record, umeona? Kwa hiyo zile kazi ambazo zilizokuwa zimeshatoka, lakini kwa sasa hivi kazi zote ambazo anazifanya ni Paul Maker zitatoka zikiwa na sign ya X Record, umeona? Ambapo ni mwanzoni zilitoka na sign ya Rooftop Audio Station, umeona? Lakini kwa sasa hivi tumechange utaratibu kidogo, kuna X Entertainment na kuna X Record, umeona? Kwa hiyo nyimbo zitakazokuwa zinaanza kutoka sasa hivi na project mpya zitakuwa zinatoka chini ya X Record.
Na wewe ni CEO na founder wa X Entertainment, lakini pia ni founder wa X Record.
Ya, mimi ni CEO na founder kwa sababu X Record na X Entertainment ni kitu kimoja, lakini hatuwezi tukasema ni studio tuite X Entertainment.
Okay. Kwa hiyo X Record ni kitu kile kile kimoja
Ni kimoja tu kile kile, lakini yani X Entertainment na X Record yani kama Rooftop Entertainment na Rooftop Audio Station ilivyokuwa. Kwa hiyo ni same, ni kitu kimoja.
kubwa hiyo. Tumeona PT unawasimamia baadhi ya wasanii, maproducer kama hivyo kina Pomeka wanafika mjini, kina Lunya tunaona na rusha jina sana PETITMAN waje na vitu kama hivyo. PT, umewekaje mipango yako ya kumsimamia msanii? Mfano tumtaje labda Taia, mwanao kabisa, binti yako. Unawekaje mipango ya kumsimamia msanii kama yule na ukamfanya awe bora, awe msanii mkubwa aidha Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla?
Uwezo ninao kwa sababu ni mfano tosha tu, nikitoa mfano kwa country, umeona? Ni nguvu kubwa ilitumika sana kwa country. Ukiacha nguvu nyingine ya kazi nzuri, lakini pia nguvu ya kupush, ya kuhakikisha kwamba akitoa kitu country basi Instagram yote lazima watu wajue kwamba ni kitu yani kimetoka. Kwa hiyo nguvu hiyo mimi ninayo, na uwezo wa kumtengeneza mtu mchanga na nikamtoa kabisa. Kwa hiyo mimi na wasanii wachanga wengi sana, ndio niliko base ni sasa hivi, sikubezi kwa wasanii ambao wanajulikana sana. Umeona, nimebase kwa wasanii wachanga. Kwa hiyo wakae mkao wa kula tu, kuna wasanii wachanga ambao ni wapya wanakuja.
Na wanakuja
Na vile vile kuna kazi nyingi ambazo zinakuja, kuna ma EP ya kina Jori, vitu vingi yani actually.
kwa binti yako, nataka nibase kwa binti yako, utamweka rasmi kwenye muziki?
Binti yangu mimi namuona anapenda muziki. Mabinti zangu wote Taia na Taraji, nawaona kabisa wanapenda muziki kwa sababu najua labda kwa sababu ya anko wao kufanya muziki na hao wanakuwa wana base kwenye muziki ni sana, lakini sijajua ni bado ni kipaji cha Taraji ni kipi, kwa sababu ananichanganya, kwa sababu Taraji kwenye uchekeshaji, kwenye kudensi, kwenye kuimba, kwa hiyo bado sijajua yuko ni sehemu gani, lakini sehemu atakayoangukia, kwa sababu kipaji Hakizuiliwi, umeona? Kwa hiyo ni sehemu nitakayoangukia mimi nitamsupport kwa sababu ni binti yangu, of course lazima niweke nguvu yangu kwake.
Taya kafanya baba lao ile na anko wake imeenda sokoni.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kuna share yoyote, kuna kiasi chochote ambacho Taya au tulikaa chini Petit kama msimamizi wa familia labda ni guse kidogo?
No, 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 no. No, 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 no. Yale pesa ni family hizo.
Ilikuwa tumefanya tu kazi.
Hizo ni issue za kifamily yani. Umeona?
Petit.
Kwa hiyo ni kazi ile ni mjomba wake walifanya wote kwa nini? Kwa hiyo sio issue ya kusema labda kuna asilimia kuna nini kwa nini, no, kwa sababu ni family.
Kwa sasa Petit yupo kwenye mahusiano.
Yeah.
Tuweke wazi kidogo.
Yeah, nipo kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano na mahusiano yangu yako serious sana.
Na huyu mwanamke anatambulika na ndugu jamaa marafiki na watu kama sisi.
Kwa watu wangu wa karibu asilimia wengi wanamjua, lakini sio mwanamke wa kusema kumuonesha kwenye mitandao, sababu nishajifunza vitu vingi kupitia kwenye mitandao. Kwa hiyo sitaki kurudia makosa. Kwa hiyo ni sasa hivi mambo atakuwa anakwenda chini kwa chini, mkiniona naye atakuwa anapiga ninja.
PETITMAN Rasta safi.
Yeah.
Kwa hiyo unatuahidi huyu ndio mwanamke wetu ambaye tutaenda naye mdomdo mpaka ndoa na vitu kama vile.
Kwa sababu ni mambo ya ndoa, ujue ni jambo la heri siku zote.
Ndio.
Umeona? Na mimi mtu wa Kiislamu mara nyingi sipendagi mambo ya kuzini. Kwa hiyo wategemee chochote muda wote.
Unapozungumzia kuzini mada ndefu hiyo Petit. Kwa hiyo toka tumekuwa naye hadi dakika hii bado kabisa yani hatujafanya chochote.
Sasa wewe ni uwezi ni kujua labda process tayari zishafanyika. Kama nilivyokuambia, ni sitaki kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao sana kwa sababu madhara yake nayajua. Kwa hiyo ni sasa hivi twende private tu.
Vitu ni private.
Umeona? Kwa hiyo kama kuna lolote likitokea nadhani watu wote nyinyi mtajua, itakuwa liko on yani. Jamani.
Kitu chetu cha mwisho Petit, tunashare nini na mashabiki zetu? X Entertainment TZ inafika vipi na vitu kama vile?
Mashabiki, wasanii underground wananisumbua sana DM, wanatuma message sana, ni kwenye simu ya ofisi. Ofisi ya X ipo njia ya Kijitonyama, Mabatini, njia ya Mabatini ile. Kuna jengo moja linaitwa Ekama, linafahamika sana na jengo la Ekama. Ukifika Ekama pale ndio ziko HQ zetu, headquarters zetu ziko pale za X Entertainment. Umeona? Au wanaweza kaenda Instagram kwenye page ya X, kuna kwenye bio pale nime mention manager ambaye anasimamia wasanii wangu Fuck Junior, umeona? Kwa hiyo sasa kwa mtu kutaka process za kufanya kazi nini nini, tunawakaribisha watu wote, na vile vile kwa wasanii wachanga kuna punguzo la bei pale wamewekewa ili na wao waweze kufika mjini vile vile.
Petit, tunashukuru.
Asante sana mzee Global, msalimie sana boss Shigongo.
Nakubali. Alikuwa PETITMAN Rasta safi kabisa. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera yuko mwanangu mwenyewe, mtu mbaya kabisa, wanamuita Boy Perfect. Bye bye, wakati mwingine tena. This was exclusive interview na PETITMAN Rasta safi. Waya.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier,